Kila mtu anazungumza kwa kuhusiana na kilitokea juu ya Mtibwa Sugar. Mheshimiwa, heshima yako.
Habari yako?
Salama kwema.
Kwema kabisa.
Pole na majukumu bwana.
Namshukuru Mungu. Tupo tunaendelea.
Hamlali, mnapambana.
Tunapambana. Ndio.
Kwanza mheshimiwa, poleni. Baada ya miaka mingi kupita, msimu huu tunakwenda kwenye NBC Premier League pasipokuwa na Mtibwa Sugar, moja timu ambayo inatoa ushindani, lakini moja ya kiwanda cha mpira wetu kuanzia timu ya taifa tuna wachezaji wengi tunawapata kutokea Mtibwa. Nini kilitokea?
Naitwa Pasco Kihanga, Meya Manispaa Morogoro. Pia mwenyekiti wa chama cha mpira mkoa, sio mwenyekiti wa Mtibwa Sugar.
Mwenyekiti wa chama,
Naomba nisahihishe, ni mwenyekiti wa chama cha mpira mkoa wa Morogoro.
lakini pia ni mlezi wa Mtibwa Sugar.
Yes. Kama ulivyosema ni kwamba baada ya miaka mingi Mtibwa kuwa inashiriki ya Premier League na ikawa inaleta upinzani mkubwa kwenye vilabu vingine hasa majandi tunaowajua kwa maana ya Yanga na Simba. Lakini kaingia na mwingine jandi mwingine Azam. Ni kweli tumeshiriki kwa miaka mingi sana. Kitu chochote kikiwa kizuri huwa uzuri ule haudumu milele, na wakati mwingine ili uweze kufanya vizuri ni lazima mpate matatizo kama Mtibwa ilivyopata kwamba imeshuka daraja, inacheza daraja la kwanza. Kwetu sisi lile ni somo kwamba tumekaa muda mrefu tukabweteka, tukashindwa kujipanga vizuri, na mwisho wa siku tumeshuka daraja. Sisi kwetu hilo nasema limekuwa ni somo zuri. Niwahakikishie wapenzi wa mpira wa mkoa wa Morogoro, Mtibwa itarudi kucheza Premier League siku si nyingi. Nashukuru sana uongozi wa mkoa tulionao, ni uongozi wa wanamichezo. Tumeanza kukaa kuangalia Mtibwa inarudije kwenye kucheza Premier League. Kwa hiyo niwahakikishie Mtibwa itarudi.
Mheshimiwa, taarifa tulizopata kwamba kuna nyakati ulikuwa ukinunua goli kwenye timu ya Mtibwa ili kutia motisha timu iweze kufanya vizuri na kusalia ligi kuu, lakini mambo hayakwenda vile ambavyo ulikuwa unataka. Kitu gani kilikusukuma zaidi watu wakataka kufahamu ukawa unataka kununua bao?
Ni kama miaka miwili mitatu iliyopita ilikuwa haiendi vizuri. Nikaona ili timu hii iende vizuri lazima tuwape motisha wachezaji. Tulifanya hivyo na kusema kweli, kama mnafuatilia katika vipindi kama viwili hivi huko nyuma, imekuwa ikisuasua. Sasa ili iweze kufanya vizuri tuliweza kufanya hivyo, lakini tuliweza kufanikiwa. Hata this time mkuu wa mkoa Adam Malima alijitahidi sana kwa kadiri alivyoweza kuhakikisha ile timu haishuki daraja, lakini tulikuwa tumeshachelewa, na ndio maana tumesema kufanya kosa sio kosa, kurudia kosa ndiyo kosa. Kwa hiyo tumekubali tumeshuka, lakini tunafanyeje? Ndio nakwambia mikakati tulionayo, lazima tuhakikishe Mtibwa inarudi, na siku si nyingi utaona imerudi.
Mwaka juzi mlinusurika kushuka daraja mkabaki, lakini mwaka jana mmeshuka kabisa.
Ndio.
Ina maana taa nyekundu haikuwashtua ile.
Unajua kwenye mpira hauongozwi na mtu mmoja, mpira unaongozwa na watu wengi. Nadhani mahala ambapo hatukuwa makini, lazima nikubali kwenye usajili hatukusajili vizuri. Usiposajili vizuri, hata uwe na pesa namna gani huwezi ukafanya vizuri. Kitu cha msingi ni kuhakikisha unasajili vizuri. Na kama ulivyosema, kiwanda cha Mtibwa Sugar kimekuwa kiwanda cha sukari, lakini pia kimekuwa kiwanda cha kutoa wachezaji. Kwa hiyo unakuta wachezaji wale wazuri, kwa sababu tunatengeneza wachezaji wazuri, mara nyingi wanatamaniwa na hivi vilabu vikubwa, na hiyo imekuwa ikitokea sana. Na hata kama mmefuatilia timu yetu ile ya watoto wadogo, imekuwa ikifanya vizuri sana. Karibu zaidi ya miaka mitano imekuwa ikichukua lile kombe. Yote hii ni kwamba maandalizi yamekuwa mazuri sana kwenye timu yetu hii ya vijana wadogo. Sasa hiki kilichotokea, nimesema kimetokea. Sisi kwetu tumeshasema kimetokea, tumekipokea, lakini tunasema hatutakubali kubaki huku tuliko, lazima turudi tulikozoea kukaa. Manake huku tunakuwa wapweke sana. Sisi tumezoea Kuleta changamoto kwa wale majiant, lakini sasa huko tutaleta changamoto kwa nani? Kwa hiyo tunakwenda kupotea. Kwa hiyo ndio tumesema sisi kama viongozi wa mpira tutahakikisha tunakaa na wenzetu wa Mtibwa kuhakikisha timu ile inarudi, na wameanza usajili, wametafuta kocha. Zote hizi ni juhudi za kutaka ile timu irudi ilikokuwa.
Tumeona kocha ametambulishwa lakini ni mgeni, sio mzawa. Hamkuona fursa ya kocha mzawa?
Tumekuwa na makocha wazawa katika kipindi chote. Nadhani muliona ni mara moja tu tuliwahi kutumia kocha wa kigeni. Pengine tumesema ngoja tujaribu na makocha wa kigeni kwa sababu si kweli kama hatuwapendi wa makocha wazawa, lakini wakati mwingine unajua ukishajikwaa unatafuta sasa nyenzo zozote zile ili uweze kutoka pale ulipokuwa. Kwa hiyo zote hizi ni juhudi za kutaka kuhakikisha Mtibwa inarudi kucheza Premier League.
Unaahidi
Wala makocha wetu wasituone kama sisi tunawachokea makocha wazawa. Waone hizi ni juhudi za kutaka Mtibwa iweze kurudi.
tumalize, unatuahidi itarudi Mtibwa ligi kuu ikiwa na hari na nguvu mpya na mwenendo utakuwa ni ule ule, kuuza wachezaji kuwapeleka kwenye vilabu vikubwa kama ilivyokuwa kwa Dickson Job, Kibwana Shomari pamoja na Abdul Twalib Msheli.
Wako wengi akina Ulimboka walitokea huko, wako wengi. Kwa maana ya vijana kutafuta ajira sehemu nyingine, hili kwangu siwezi kuliacha. Kama kijana anapata eneo ambalo anaweza kalipa vizuri zaidi, sisi tutakuwa tunaruhusu. Cha msingi kuhakikisha tunaendelea kutengeneza vipaji vingine, kwa sababu kwangu mimi kama meya wa manispaa ya Morogoro, kijana anapopata nafasi nyingine kubwa zaidi lazima aende ili kutoa nafasi huku chini kwa watu wengine, kwa sababu swala la kutengeneza vijana litaendelea, hatutaliacha, na hao ndio wamekuwa wakitusaidia sana sisi. Kwa hiyo tutaendelea kuwauza wachezaji kama kuna watu wanawahitaji.
Bwana Mheshimiwa, nikushukuru kwa time yako bwana.
Asante sana.